Ninaomba tuache ujangili. Wakina mama mko wapi? Hebu nyosheni mikono wale wote ambao wana watoto hapa ambao wameshaolewa na wale mliolewa ambao sio wakina mama, labda ni bado mabinti lakini mmeolewa. Ninaomba muwakataze vijana wenu, kwa sababu mume akikamatwa ana miaka yake 25, sheria inasema hivi, ukikutwa na nyara ni miaka 20 jela. Miaka mingapi? 20. Kwa ukiingia na miaka 25 unatoka na miaka mingapi? Sio 35 jamani. Mimi 25 jumlisha 20 ni ngapi? 45, eh? Ukirudi nyumbani utamkuta uliomwacha nyumbani anameongeza tena nini? Ukoo. Wale wataanza kukuita anko, si ndio? Utaanza kuitwa nani? Kwa sababu mwenzako atakusubiri kweli miaka 20. Lakini pia mnapunguza nguvu kazi ya taifa. Ukikutwa ndani ya hifadhi utapigwa mpaka miaka 2 jela, ama kulipa fine, ama vyote kwa pamoja. Ukikutwa na silaha una miaka yako tena mingine hapo 5 iliyosimama. Kwa hiyo unaweza kukuta kosa moja unapigwa miaka mpaka 70. Sasa unaingia na 25 unatoka na 70. Inakuwaje? Umeisha, eh? Kwa hiyo ninaomba ndugu zangu, wazee wetu wa kijiji, ninaomba tukemee katika mila zetu, tukemee ujangili, tukemee vijana wetu kwenda katika maeneo yaliyohifadhiwa na kufanya ujangili.
Tunatoa hii elimu ili kusudi tusaidie, sio wewe tu, hata nyumbani kwako unaweza kuwa na mgeni amekuja kutembelea, lakini si mwenyeji wa mazingira yetu. Tusifukuze tembo tukiwa tuna mbwa. Tembo hapendi kabisa, tena anakasirika. Baadhi ya wananchi hawatoi taarifa. Kikubwa ni kutoa taarifa kwenye serikali ya kijiji au kwa afisa wanyamapori wa wilaya au kwa wadau wa TAWA au Grumeti kwamba kuna tembo ametuzingira hapa. Hiyo taarifa inakuwa ni muhimu. Sasa kuna mtu mwingine, kuna sehemu fulani simba walitokea pale, wananchi wameng'ang'ana na mishale ikawa kimya kimya. Sasa walipozidiwa ndio wakaanza kutoa taarifa, Mheshimiwa diwani, tuna tembo huku, tuna simba ametusumbua huku. Ameshakasirika yule simba. Unajua jamii ya paka mara nyingi sana huwa ni wataratibu. Hata ukitembea porini simba wako hapo, akikuona anaona aibu, anapisha. Ambaye hana simile ni mbogo, nyati. Nyati yeye anakufuata kabisa, anakuweka kwenye kilengeo. Kwa hiyo tuchukue tahadhari. Lakini